MOHAMMADYN TV, pamoja tuelimishane.
Anapomaliza mmoja wenu minatashahudi al-akhiri, tahiyatu ya mwisho, amemaliza kumsalia Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, falyata'awadh billahi min arba'in, amuombe Allah azza wa jalla amkinge na mambo manne. Ni mambo mazito sana, ni fitna kubwa alizozitaja Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na Muislam hana kimbilio la kutafuta kinga dhidi ya fitna hizi zaidi ya kumwomba Allah azza wa jalla. Akasema Mtume alayhi salatu wassalam, ta'awadhu billahi min adhabil qabr, muombeni Allah azza wa jalla awalinde na adhabu ya kaburi. Wa min adhabi nar, na muombeni Allah azza wa jalla awalinde na adhabu ya moto. Wa min fitnati almahya wal mamat, muombeni Allah awalinde na fitna ya uhai na fitna ya umauti. Wa min sharri almasihi dajjal, lakini pia muombeni Allah awalinde na shari na ubaya wa masihu dajjal. Ni mambo manne. Jambo la kwanza ambalo Mtume alayhi salatu wassalam katuelekeza tumuombe Allah tulinde na fitna hiyo ni adhabu ya kaburini. Ayuha almuslimuna ibadallah, i'lamu anna adhab alqabri thabitun bilqur'ani was-sunnah, tambueni kwamba adhabu ya kaburini ni jambo lililothibiti kwa maneno ya Allah azza wa jalla na kwa maneno ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na lau sikuchelea nyinyi kuacha kuzikana, ningemuomba Allah azza wa jalla awape uwezo wa kusikia mateso ambayo waliozikwa wanateswa kama ninavyosikia mimi. Kaburini ndiyo nyumba ya kwanza katika nyumba za akhira. Yule ambaye ataishi maisha ya kheri katika hii dunia, ndani ya kaburi itakuwa ni mwendelezo wa kheri. Lakini atakayeishi maisha ya kumkasirisha Allah azza wa jalla, atambue kwamba kaburi atakalozikwa litakuwa ni hufratun min hufari nar, ni shimo katika mashimo ya moto. Allah azza wa jalla ayafanye makaburi yetu kuwa ni mabustani katika mabustani ya janna, asiyafanye kuwa ni mashimo katika mashimo ya moto. Unapoingia kaburini, hakuna wa kukunusuru, hakuna wa kukutetea, hakuna wa kukuombea msaada zaidi ya matendo ya kheri uliyoyafanya ukiwa hapa juu ya mgongo wa ardhi. Fala haula laka wala quwwata illa billah. Wakati huo huna hila yoyote, huna namna yoyote isipokuwa kwa msaada utokao kwa Allah azza wa jalla. Ndio maana Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam akatuelekeza tumuombe Allah atulinde na adhabu za kaburini na fitna za kaburini. Allahumma inna na'udhu bika min adhabil qabr. Jambo la pili akasema pia muombeni Allah azza wa jalla awalinde na adhabu ya moto. Alhadithu anin nar hadithun mukhif. Mazungumzo kuhusiana na moto ni mazungumzo yanayotisha. Fa inna an-nara harruha shadid wa qa'ruha ba'id waquduha an-nas wal hijara, hakika moto ukali wake ni mkali sana na kina chake ni kirefu, na kuni zake ni moto, au kuni zake ni mawe na watu. Enyi mlioamini, qu anfusakum, zikingeni nafsi zenu, wa ahlikum, zikingeni nafsi za watu wenu, nara, kutokana na moto mkali. Waquduha, moto ambao kuni zake annasu walhijara. Jitathmini katika maisha yako na matendo unayoyatenda. Je, uko katika mstari wa sawa? Je, pepo ndiyo matarajio yako, au unayafanya yale ya kumkasirisha Allah azza wa jalla kwa ajili ya kutafuta thamani duni ya maisha ya dunia, kwa ajili ya kutafuta cheo, kwa ajili ya kutafuta hudhudhu dunia, kwa ajili ya kutafuta nafasi, kwa ajili ya kutafuta mali? Ni wangapi katika Waislamu wamezihalalisha damu za Waislamu wenzao Kwa ajili ya kutafuta vyeo. Wataiambia nini la ilaha illa Allah itakapokuja siku ya Kiyama? Ni ngapi wamewatia kwenye dhiki na tabu kwa maksudi Waislamu wenzao kwa ajili ya kulinda heshima zao na hadhi zao? Watakuja kuiambia nini la ilaha illa Allah iliyobebwa na hawa watu itakapokuja kuwashtaki siku ya Kiyama? Hakika katika yale ambayo ni sababu ya kumuingiza mtu katika moto, Allah tulinde na moto, ni pamoja na kuivunja heshima ya Muislamu, ni pamoja na kumdhalilisha Muislamu, ni pamoja na kumtia katika mateso Muislamu mwenzako. Jambo la tatu kwa haraka haraka ambalo Bwana Mtume katuelekeza tumuombe Allah atulinde nalo ni fitna za uhai na fitna za kifo. Haya maisha tunayoyaishi ni mtihani. Kuna fitna mbalimbali katika maisha ya duniani. Kuna fitna za matamanio na kuna fitna za shubha. Nafsi yako inakulingania katika mabaya, nafsi yako inakulingania katika machafu. Pambana na nafsi yako, usiwe mtii katika nafsi yako kwenye kumkasirisha Allah azza wa jalla. Wa amma man khafa maqama rabbih wa naha an-nafsa 'anil hawa fa innal jannata hiya al-ma'wa. Ama yule ambaye atakuwa na uoga wa kusimamishwa mbele ya Allah azza wa jalla na akaizuia nafsi yake na matamanio yake mabaya, fa innal jannata hiya al-ma'wa, hakika huyu pepo itakuwa ndiyo mashukio yake na pepo itakuwa ndiyo makazi yake. Ni wangapi katika vijana wa Kiislamu wameathirika, wanafanya mambo ya kijinga wakidhani kuwa ni dini, na dini iko mbali na yale ambayo wanayafanya. Na kila uchao porojo zinazidi kuongezeka, unyevunyevu unazidi kuingizwa katika akili za wanasunna. Leo unapishana na Muislamu mwenzako, la yusallimu alaika, hakusalimii, na ukimsalimia haitikii salamu. Kwa nini? Wewe umepinda. Alhamdulillah, wewe umenyoka, lakini nikipinda mimi salamu yangu pia imepinda. Kana Mtume alayhi salatu wasalam alikuwa anajibu salamu ya Mayahudi. Mtume alikuwa anajibu salamu ya Mayahudi. Inawezekanaje wewe kuacha kujibu salamu ya Muislamu mwenzako? Ni dini gani inakufundisha hivyo? Ni mtume gani anakufundisha hivyo? Unakutana na Muislamu mwenzako kanuna, huioni bashasha yake, hulioni tabasamu lake. Hatua 10 anakutana na asiyekuwa Muislamu, anatabasamu na kinywa kinamtanuka. Tilka idhan qismatun dhiza. Kweli hii ni dini? Kweli haya ni mafundisho ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam? Asiyejua anahitaji kuhurumiwa, ashikwe mkono afundishwe dini ya Allah azza wa jalla, ashikwe mkono aletwe msikitini, ashikwe mkono afundishwe maadili na tabia njema. Lakini leo waangalie vijana wa kisunna, hii Arusha peke yake, jinsi walivyotawanyika, wamekuwa wakali, sura zimewakaza. Nini dini? Hakunaga dini ya sampuli hiyo, utakufa kwa stress wewe. Tabasamu, mpende Muislamu mwenzako, muhurumie Muislamu mwenzako. Kama unaona kateleza, mshike mkono umrudishe katika njia ya sawa. Hii ni fitna ambayo watu imewaingia, wa hum la yash'urun. Kwa kumalizia, muda sio rafiki, jambo la nne ambalo Mtume alayhi salatu wassalam ametuelekeza tumuombe Allah tulinde ni fitna ya Masihu Dajjal. Wama adraka mal Masihu Dajjal. Katika fitna kubwa ambazo hazijawahi kutokea tangu kuumbwa kwa dunia ni fitna ya Masihu Dajjal. Qala alayhi salatu wassalam, ma baina khalqi adama ila an taquma as-saa fitnatun akbara min al-Masihi Dajjal. Hakuna tangu kuumbwa kwa dunia, tangu uwepo wa baba yetu Adam mpaka kusimama kwa kiyama, hakuna fitna itakayokuja kuwatingisha wanadamu kushinda fitna ya Masihu Dajjal.
MOHAMMADYN TV, pamoja tuelimishane.